Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na nani yule Dark Stallion wake bwana.
Yep. Dark Stallion. Mm.
Unaambiwa Diamond kwenda South Africa, watu wakasema Zari the Boss Lady amemfukuza Dark Stallion bwana.
Mm. Hayupo.
Mange Kimambi akasema Zari anamtesa yule jamaa kwa sababu jamaa hana pesa.
Hana pesa. Sawa.
Kwa hiyo Zari akiona Diamond amekuja kwa sababu yeye ndo mtu mwenye pesa kidogo, anaamua kumtimulia mbali yule jamaa aende akapumzike huko sehemu nyingine ili aweze kuacha nafasi pale Diamond na Zari wa enjoy.
Kwa Diamond. Waenjoy.
Lakini sasa hivi unaambiwa mapenzi ni moto, mapenzi ni fire.
Imerudi.
Na jana ilikuwa ni weekend, Zari akamchukua, wamechukuana, hatujui nani aliyempeleka mwenzake.
Koma kwa meda. Alimchukua mwenzie. Kidogo niseme Zari kwa manake na wewe unaamini kwamba kumbe Zari anamlea mshikaji. Uliposema kwamba akamchukua. Kwa manake mshikaji hana pesa. Huenda jamaa ndo alimwambia nataka nikutoe Jumamosi, jiandae ndio Jumamosi nataka nikupeleke sehemu fulani. Au Zari au wote au Zari yeye mwenyewe anamwambia
Sababu mimi unajua sometimes aga na kaga najifikiria nasema Mange Kimambi kweli hakutrisha matango poli kweli. Kweli kabisa Zari ya date na mwanaume empty kama mimi.
Hana pesa.
Kama mimi.
Yaani hapo nakuwa ni na kidogo nakuwa ni kuna ugumu fulani.
Kama mimi kweli, kama mimi.
Labda anaweza kapenda, lakini pia unajua ana moyo na yeye afu ni binadamu kabisa, ni binadamu tena ni Mwafrika. Kwa hiyo anaweza kapenda kabisa akasema sasa hapa na mimi huyu mwanaume nimempenda kiukweli.
La sivyo jamaa alitumia dawa.
Kwa nini lakini? Kwa nini dawa?
Boss lady.
Au unajua ila kuna vitu vingine ambavyo unaweza kufikiria kwamba Zari kuna vitu, kuna maisha fulani ambayo pia anaonekana kama vile anayapenda. Alafu ajitokeze mwanaume ambaye hana pesa, alafu ndo awe naye. Inawezekana, lakini sasa kwa asilimia ndogo sana.
Kweli.
Ndio maana tunakuwa tu.
Wanaume kweli kama mimi kweli.
Ila mimi naamini mshikaji atakuwa na pesa.
Hata kama sio nyingi, lakini
Hata kama sio nyingi, lakini uhakika wa maisha upo.
maisha mazuri.
Hata kama Zari ataomba nataka ninunulie gari, anaweza kusema kwamba nipe muda baada ya mwezi mmoja au miezi miwili.
Yeah.
Sio pale pale labda kwamba eti gari gani nataka nichukue Range si ni nini, sema okay twende tukachukue za pale pale. Huenda inaweza kuwa yuko inakuwa ni ngumu, lakini inaweza kwamba okay subiri kwa kuna mzunguko, ngoja nifukuzie kidogo ndani ya mwezi mmoja hivi takupia zawadi unayotaka.
Hizo ndo zitakuwa ngumu labda.
Anaweza.
Anaweza akaweza.
Yeah. Au ana pesa nyingi kabisa.
Hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo umeitazama video, bwana Zari kwanza alikuwa amependeza.
Yeah, wako vizuri. Wako vizuri, wako safi.
Zari alikuwa amependeza bwana.
Da, hatari sana. Wa moto utafikiri wanafunga ndoa hivi yani.
Zari wa moto.
Yani mpaka unahisi kabisa wanaigiza.
Zari wa moto.
Mshikaji kapiga suti yake pale.
Au ndo kweli wako kwenye best sijui ni nini of Johannesburg.
Reality show. Of the series. Of Johannesburg. Huenda.
Wenda.
Kwa sababu wao mama wasielewelewi mimi. Ukuta kwani iliishia kwa sababu hawajawahi kutuambia kama imeshaisha au inaendelea. Huenda ndo bado wanaendelea katika mwendelezo
Ya labda watu sana sema huko kwamba sijui nini Zari yuko kwenye hiyo series ndio maana anaamua kuwa na mwanaume ambaye kidogo atananili.
wa kuigiza naye.
Sasa ndo hadi wanalala naye.
Au mshikaji anaigiza yani. Sasa ndio kuigiza nitakuwa muwe na kama vile vilikuwa watu wakina Gigi na Eric Omondi ile show yao walikuwa na hicho kipindi cha wanakifanya. Kwa maana unaona sasa watu mpaka wapo kitandani wamelala vitu kama hivi, unaona nini mambo mengi. Kwa huenda pia na yeye mzee huyo mzee wanaweza tu anaigiza, mwisho wa siku naye hapo anasubiri kulipwa hela yake. Kwa sisi wasema ni mpenzi wake, kumbe yuko kwa kipindi tu naye anataka aje apate chochote kutoka kwa watu ambao wameandaa hiyo show.
Ndio unaamini?
Mimi naamini mpenzi wake Zari. Kitu ambacho nachokiamini ni mpenzi wake Zari. Kwa hiyo maana yake hao mambo mengine ya kwamba eti sitaki kujua, kwa sababu Zari mwenyewe alisema aliposti zile za mara ya kwanza nini na kipindi kile ile siku ambayo anaanza kumposti siku ya kwanza na mwendelezo unaonyesha kwamba hapa ni mtu na mpenzi wake.
Unataka kujua na mpenzi wake.
Kwa hiyo sasa watu walikuja kushtukia wakaanza kuhoji alipo Diamond alipoenda South Africa, alafu mshikaji akaacha kuonekana. Ndio maswali yakawa ni mengi. Kumbe Zari inaonekana yule mshikaji anampenda, bado anampenda Mondi, na mshikaji yupo tu anamuendesha yeye.
Lakini kitu ambacho nimekiona pia hata baada ya Diamond kuwa ametoka kule, ile kasi ya timu Zari kumposti mwana imeshapungua.
Yep. Okay. Ilipungua. Ya kabisa, wale timu Zari wale mashabiki wa, of course ilipungua yani unajua hawamuongelei sana kivi.
Zari sasa hivi unaona kabisa mwana, au ni kwa sababu pia Zari hatoi picha mpya.
Haposti mara kwa mara tena, hamposti mshikaji, inaonekana wenyewe ndio wanataka picha kitu kipya, lakini watu ukiangalia kwenye komenti zao mara kipindi Mondi yuko kule walikuwa wanaonyesha kwamba yani asivyo bwana mtaka Mondi. Ndio maana kwamba kamposti kwenye page yako yule, kuna mtu anasema mbona mposti siku hizi Dark Stallion wenu, kamposti kwenye page yako. Unaona sasa ni watu ambao kidogo wamesha nao, yani sisi kule tena hatuko, tuko kwenye kwa Mondi, kwa papa. Kwa papa Mobimba Baba T. Umeona? Kwa hiyo
Mimi kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba wawe kwenye mahusiano wasio kwenye, lakini mimi nawatakia maisha mema. Ili mradi Zari pale anasema ndo sehemu ambayo anapata furaha yake.
kabisa anapata furaha
Unajua bwana, hapa duniani tuombeane furaha.
kweli.
Sio tuombeane huzuni, tuombeane majonzi nini.
Mabaya sijui huyu achane.
Kwa wale watu ambao wanasema kwamba waachane ili Zari arudi kwa Mondi, akirudi anaweza akakosa furaha.
Kweli unajikuta Mondi wanampenda ni wengi.
Mondi akampiga tena matashtiti.
Wanakuta wanaompenda ni wengi, yani wanakuta wanasema ngoja tu nirudi kwa Diamond, kumbe tena kuna wanawake bado wanamlilia Mondi, wanaenda kumfuatilia. Na sisi wanaume tumeumbwa na udhaifu fulani hivi. Ni wachache sana wa kujisimamia, yani kwamba
Kwa hiyo kwanza Zari walipomwona ameenda kwa huyu mtu ambaye kidogo umri wake umeenda, wakasema safi.
Hapa bora sivyo wamepata mtu ambaye anaendana naye, sio wamepata mwanaume ambaye kidogo wanaweza wakabadilishana mawazo, yani kwa sababu ni mtu mzima mwenzie, tofauti na vijana vijana kina Mondi, mambo mengi bado vijana, anawaza vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo kidogo hapo of course watu walimpongeza sana, amepata mwanaume ambaye mnaendana naye kiumri hadi muonekano. Cheki mshikaji anaonekana mshikaji mkubwa kabisa yani.
Yuko vizuri.
Anaweza hata mzidi hata Zari miaka.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Yuko ameenda kiumri.
Ameenda kiumri safi.
Ameenda sana ya. Kwa
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.